Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza bwana hapa kuposti huu ni ujumbe ambao nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together waweze pia kuona bwana kitu gani ambacho Tanasha kaweza kukiposti. Lakini pia toka siku ya juzi Tanasha naona sasa hivi kidogo ameanza kuwa na posti kwenye akaunti yake Instagram, kwa sababu nadhani pia yuko mbioni kuachilia wimbo wake wa Okay, lakini pia albamu yake kama ambavyo aliwaahidi mashabiki zake kwamba bwana atakaporudi basi anarudi na album. Na mara nyingi kupitia akaunti yake ya Snapchat amekuwa akiposti vitu mbalimbali kuhusiana na albamu yake. Kwa hivyo sasa hivi rasmi kaanza kutumia akaunti yake Instagram, japo sio sana, anakuja na kupotea, kwa sababu ukiangalia hapa post yake ya pili kutoka mwisho ilikuwa ni 3 days ago, ambapo ya mwisho ni 2 days ago, alafu ya tatu kutoka mwisho ni tarehe 17 June. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba kidogo kuanzia tarehe 17 June akaja akaposti tarehe 10, tarehe 11 Julai. Distance karibia mwezi mmoja kabisa. Naona bwana. Kwa hivyo ya Tanasha kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza kuandika huu ujumbe ambapo anasema kwamba kwa sababu kila mmoja hurudi na kuanza kusali sana pale ambapo anakuwa mzee, kwa sababu kila mmoja hurudi na kuanza kusali sana au kumrudia Mwenyezi Mungu wake, kusali na kuswali pale ambapo anakuwa mzee, kwa sababu wanajua kwamba kifo kipo around the corner, manake kifo kimekaribia. Anasema so hata wanapokuwa wamemrudia Mwenyezi Mungu wanaomba dua zao au maombi yao out of fear, bila kuwa na uoga wote, kwa sababu no, hapa anamaanisha wanaomba akiwa na uoga kwa sababu ya kile kifo ambacho kipo around the corner. So sio kwamba labda wanamrudia Mwenyezi Mungu kutubu makosa yao na nini, bali ni kwa sababu ya kifo kimekaribia, kwa wanaona ni bora tumrudie Mwenyezi Mungu ili tuweze kumaliza mwisho wetu wa maisha vyema. Anasema lakini kwa vijana ni tofauti. Kwa vijana ni tofauti. Pale ambapo kijana anaomba maombi yake, basi anaomba maombi yale kutoka ndani ya moyo wake kwa upendo kabisa, na sio kwa sababu ya uoga fulani. Kwa hivyo Tanasha Donna Oketch anasema wazee, watu wengi wanamrudia Mwenyezi Mungu pale ambapo wanakuwa wamezeka na wanaomba maombi yao kwa sababu ya uoga wa kifo. Lakini kijana anapomrudia Mwenyezi Mungu basi hata anapokuwa anaomba maombi yake anatoka kwenye moyo na yanakuwa na upendo ndani yake na sio uoga kwa sababu ya jambo fulani. Unaona bwana. So Tanasha by the way toka ametoka kwa Diamond Platnumz na rasmi akaingia katika dini ya Kiislamu. Kiukweli amekuwa ni mtu ambaye anafanya yote, lakini anamtanguliza sana Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo ambalo analifanya. Kwenye kila jambo ambalo analifanya. Kwa hivyo nimpongeze tu kwamba ni mabinti wachache, mastaa wachache ambao wanafanya kama hiki ambacho anakifanya Tanasha, kutenga muda wao kumrudia Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuomba Mwenyezi Mungu kwenye vitu vyote ambavyo anavifanya. Kiukweli Tanasha, big up sana, shout out sana kwako, ni jambo jema. Ndio maana hapa anasema kijana ukimrudia Mwenyezi Mungu basi hata maombi yako yanakuwa ni upendo, yanakuwa yanatoka moyoni kwa upendo. Ndio maana wanasema kwamba unatakiwa umrudie Mwenyezi Mungu ukiwa bado na nguvu ili uweze kueneza neno lake. Lakini kama ukimrudia Mwenyezi Mungu umeshazeka, sio vibaya, lakini ni vizuri zaidi ukimrudia Mwenyezi Mungu wako ukiwa bado na nguvu, uweze kumtumikia vilivyo vyema kwa kusambaza na kueneza neno lake ili wengine pia waweze kulijua na kubadilika, au sio? Ya, huyo ni Tanasha Donna Oketch. Nitakupitisha kwenye comment mbili tatu ambazo watu bwana waliweza kuandika siku ya jana baada ya kuposti pia Picha ambazo zinamuonesha alipokuwa akisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, kwa sababu ndo post yake ya mwisho kabisa. Huyu hapa akaja akasema, on behalf of Diamond Platnumz, I missed you Tanasha Donna Oketch. On behalf of Diamond Platnumz, I missed you Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema kwamba umeona umsemee sio? Huyu akaja akasema kwamba really now. Huyu akaja akasema si ndio hivyo, kwa sababu kwamba behalf mwenyewe anasemaje? Huyu akaja akasema ka walai hii ni hii kali. Huyu akaja akasema kwamba au mnasemaje? Huyu akaja akasema tumekubali aisee. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday. Huyu akaja akasema kwamba huyu na bibi yako nani mzuri? Huyu akaja akasema kwamba una sinapu ama sio maana gani huyu? Huyu akaja akasema kwamba happy birthday Tanasha Donna Oketch, huyo ni Masauti. Huyu akaja akasema kwamba hivi kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu za utamu nikiwa kitandani utupo kama nilivyozaliwa na jinsi matiti yangu alivyosimama dede huku na katika kiunoni. Anasema kwamba nimevaa shanga lazima waende bafuni. Huyu akaja akasema pia kwamba utatuua wewe mtoto, mbona una ki. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Kenyan Sauce, Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba Shemela kama Shemela, kwa sababu kwamba Queen Dem white is now declared your official color. Mwingine pia akaja akasema kwamba she's okay, drop that gym. Huyu akaja akasema pia kwamba sending love from Accra, Ghana. Huyu akaja akasema pia kwamba you look so stunning, kwa sababu kwamba ngozi hii ni nini? X, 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 kushinda Gucci. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hao walikuwa na maisha ya ngozi ni expensive kushinda Gucci. Yakaja akasema pia kwamba stunning, kamtagi hapa Tanasha. Yakaja akasema pia kwamba more life my beautiful tea. Mwingine pia akaja akasema kwamba thank you for booking with us. Mwingine pia akaja akasema kwamba natafuta comment ya Diamond Platnumz sioni. Huyu akaja akasema kwamba big boy. Huyu akaja akasema pia kwamba Kenyan Dolly, cute as always. Huyu akaja akasema adorable, kwa sababu kwamba beautiful. Oh my god. Tanasha Donna Oketch beautiful. Huyu akaja akasema Moana. Huyu akaja akasema pia kwamba beautiful, akamtagi Tanasha. Huyu akaja akasema sensation. Huyu akaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch happy birthday love. Huyu akaja akasema kwamba thank you for booking with us. Okay. Huyu akasema pia kwamba happy birthday my beautiful Tanasha. I love you so much. Huyu akaja akasema beautiful Tanasha, happy birthday Donna. Donna amefeli. Akasema kwamba Diamond Platnumz amefeli. Huyu akaja akasema pia kwamba beautiful girl. So watu hapa wanamlaumu Diamond Platnumz kwamba amefeli kwa sababu kumwacha mtoto kama Tanasha Donna Oketch, unamwachaje, unaanzaje? Happy birthday Jabari Nyari Onangi. Huyu akaja akasema pia kwamba keep winning queen. Huyu akaja akasema the queen of Kigoma. Huyu akaja akasema happy birthday. Huyu akasema kwamba she may look pretty but not sweet. Haya bwana, kwamba anaweza Tanasha Donna Oketch akaonekana ni mzuri lakini sio mtamu. Yakaja pia kwamba the second slide, kwa sababu kwamba nzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday Mama NJ, please pass my regards to my Amor Mio Young. Mwingine pia akaja akasema Tanasha Donna Oketch release that song please, happy birthday goddess. By the way you look so amazing. Anasemaje huyo? Mwingine akaja akasema go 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 queen, go queen.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts